So bana, huyu dada yetu kutoka Lebanon aliweza kusafiri miaka 2 ndani ya Lebanon na aliahidiana na mmewe kabisa kwamba yasafiri kwa minajili ya kutafuta maokoto. Na hivyo basi alimwacha mme wake kwenye nyumba ambayo ilikuwa iko unfinished, yani wamejenga nyumba pamoja wakiwa Kenya, lakini ile nyumba ilikuwa haijaisha yani kabisa kabisa. So akaweza kusafiri na aliposafiri akaamua yeye msichana, kwa sababu ana kazi nzuri, apata maokoto mazuri ndani ya Lebanon, akaamua kumtumia mme wake hela ili waweze kumaliza ile nyumba, akirudi waweze kuishi mahali palipokuwa salama. Na maadam kwa sababu hajajaliwa na mtoto, alisafiri akamwacha mme wake ndani ya nyumba akitafuta maokoto yake kivyake, ile nyumba ikiwa empty. Kitu ambacho kilitokea baada ya miaka 2, msichana alipokuwa yarudi, alikuwa akionyeshwa picha ya kila kitu, nyumba imekuwa kila kitu, yani iko sawa. So ile time yarudi, aliita mtu ambaye alikuwa akimuona akifanya hizi inaitwa loyal test ndani ya Kenya. Tunajua tuko na yule jamaa anaitwa The Pluto ambaye sana sana huwa anafuata watu akiwauliza kusoma message bwana wako, kutafuta kama kuna ile assurity, je, unapendwa ama unachezewa. So huyu msichana bwana aliweza kuita mmoja wa watu ambao kutoka Tanzania ambaye yafanya hizo loyal test na akamuita pale airport, Julius Nyerere Airport, that is Tanzania, akamuita vizuri na kumwambia bana, yeye sasa hii nataka tuende mpaka kwa mme wangu nyumbani ili tuweze kumshika mme wangu tujue kama alikuwa ananicheza au la, na kama alikuwa hanichezi, je, ile loyalty yake mimi na yeye ilikuwaje? Maskini msichana akabebwa na gari kutoka airport na huyu jamaa ambaye ni content creator, one of the biggest content creator in Tanzania, ambaye anafanya sana hiyo michezo ya kuchukua mwanadada na mwanamke, alafu mwanadada na mwanaume, I'm sorry, na kuweka pamoja kutafuta kujua yupi yacheza mwenzake kupitia simu zao za rununu, message zao, picha zao, zile chats zake ambazo ako nazo, vitu kama hivyo. So alipomchukua, alipomfikisha ndani ya nyumba, walienda mpaka kwa ile ghetto ambayo hii msichana alitoka, ambayo walikuwa akiijenga akiwa yuko zake Lebanon. Sasa alipofika pale hapo ndo kina kizaazaa, kwa sababu alifika maskini akaenda akagonga vizuri kokokoko yote hiyo. Kitu ambacho kilimshtua mara ya kwanza, alitarajia mme wake ndo atatoka nje, ama alitarajia kusitokee mtu yeyote, labda ajue mme wake hayuko. Lakini maadamu alikuwa akichat na mme wake masaa machache before safiri, mme wake alikuwa amwambia hiyo siku hata safiri ama hiyo siku haendi kazini, kumaanisha atakuwa amejipumzisha ndani ya nyumba, na mme wake hakuwa yajua kabisa kwamba huyu msichana yashuka ndani ya Tanzania ile siku. Maskini bana, kitu kilichotokea ni kwamba ndani ya nyumba kulitokea mwanadada ambaye kiukweli kabisa alikuwa ni mrembo kuliko hata huyu msichana ambaye ametoka Lebanon. So mwanadada alipofungua mlango alimpata huyu content creator na huyu msichana. Na huyu msichana ambaye alikuwa yuko ndani hakuwa na mshtuko wote wala hakushtuka ati ile huyu ni nani ama uishi, hakuwa na mshtuko wote kwa sababu hakumjua yule msichana kama ni mke wa yule mme ambaye yuishi naye pale. Na alijua kitu ambaye mtu ambaye alimjua huyu content creator kwa sababu ni maarufu sana na Tanzania. So akawakaribisha vizuri, karibuni nyumbani. Akauliza mtu fulani yuko wapi? Akaambiwa Joseph hayuko, mjana wako aitwa Joseph. Akaambiwa Joseph hayuko, anatoka ameenda kununua vitu kwenye zege hapo. So msichana alikuwa angalia angalia hivi, ajifanya kama mgeni kwenye ile nyumba, akijitazama huku na huku. Ikabidi huyu msichana ambaye yuko pale ndani ya nyumba akamuuliza, kwani mlikuwa mnamtafuta huyu jamaa? Akaambiwa eh, kuna ni kwema? Akaambiwa kwema, tunamsubiria. Lakini huyu mwenye kupiga picha ama mwenye kupiga kamera akawa cheka cheka. Ndio ikabidi aulize, huyu msichana akashtuka, kulikoni? Kwani niambieni ukweli. Ndio msichana ikabidi akamuuliza, wewe waishi hapa ndani kama nani? Wewe waishi hapa ndani kama nani? Na una muda gani unaishi hapa ndani? Ndio msichana akasema, mimi naishi hapa kama mke wa Josefu, na mpaka sasa hii tuko na mwaka mmoja ndani ya ndoa na Josefu. Msichana alianza kulia. Ikabidi huyu msichana mwenzake ambaye amwambia hivyo akaja akamshika kumbembeleza, kumwambia kulikoni, kwani dada yangu, mbona wanishangaza? Lipi geni ama lipi ambalo jipya hapa? Ikabidi msichana akamwambia, mimi Josefu ni mme wangu wa ndoa tuliofunga ndoa kanisani sote miaka 4 iliyopita. Mimi sasa nimetoka Lebanoni kazini, nimekuja nimpe surprise mme wangu, kumbe ameoa mke mwingine, na hii nyumba, vitu vyote tunavyoviona hapa ni pesa zangu. Nimeweka mimi tiles, nimeweka mimi roofing, nimeweka mimi kila kitu hapa ambacho kilikuwa hakipo nilipokuwa natoka hapa nchini. Maskini msichana alimuuliza, Joseph unayemjua mimi au Joseph mwingine? Aliambiwa huyo huyo Joseph unayemjua wewe.
Msichana ikabidi akamwambia, Joseph si alinunua pikipiki mwezi fulani? Msichana akasema naam. Joseph si hizi tiles aliziweka mwezi fulani? Akasema naam. Joseph si nilikuwa namtumia vinavyo? Msichana akasema naam. So huyu msichana ambaye alikuwa yuko pale ndani ya nyumba, ambaye huyu Joseph alikuwa amemweka bila yeye kujua ya kwamba Joseph ni mme wa mtu, akashikwa na kama kiwazimu fulani ya kwamba kwa hivyo mimi naishi na mme wa mtu, kwa hivyo mimi naishi na mtu ambaye alikuwa ameoa lakini haniambii, mme wake yuko Lebanon anafanya kazi. Maskini huyu msichana alishikwa na wazimu in a way that alijiangusha chini pale kufanya kama yani ameshikwa na uchizi fulani vile. So ikabidi waseme acha tumsubirie huyo Josefu arudi, na usimwambie kama nimefika hapa, ili tujue kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akaamua kunifanyia kitendo kama hichi. Lakini Josefu naye ni nani? Josefu naye alipotoka dukani, kulingana yeye mwenyewe, alipotoka dukani kufika pale tu kwa kibaraza chake ama kufika kule compound aingie kule nyumba yake, akapata gari imepark pale. Ile gari ilikuwa imepark pale pale kwenye mlango nje kulikuwa kuna bag mbili za mtu kuonyesha kwamba huyu ni msafiri ama huyu ni mtu ambaye ametoka kusafiri, iko na tag paka ya airport, na pale kuna gari ya taksi imesimama nje. Akajua wazi kabisa yule aliyekuwa pale ndani ama aliyekuja pale ni mke wangu, hakuna mtu mwingine. Ndio basi Joseph ambaye anajiita Joseph maskini, ikabidi afanye nini? Akule 18 mbio mbio nazo nazo, akaenda zake kando na akampigia huyu msichana akamwambia, najua kabisa hapo mke wangu amekuja na sikuwa nimekuambia kwamba mimi nimeoa. Sasa samahani sana, usinivunjie ndoa yangu tafadhali sana, na kuomba ukusanye sanye kilichokuwa chako utoke, uniache salama mama, ndoa yangu sitaki kuivunja hii, tumetoka mbali na huyo mwanamke. Maskini msichana ikabidi amsikize na akamwambia kwamba mimi natoka kwa sababu ya heshima aliyokuja nayo huyu msichana. Hakuja na vurugu, amekuja nielezea kila kitu na nikajua wazi ya kwamba wewe Josefu ndio shetani mkubwa. Sasa mimi sitoki na kungoja mpaka urudi hapa, nimekusanya vitu vyangu uje nikuache na mkeo salama, lakini mkeo ajue ya kwamba wewe ulikuwa umenidanganya mimi, naishi na wewe hapa zaidi ya mwaka mmoja, wakati mkeo yuko Lebanon atafuta pesa akikutumia, ukiendelea kujenga na kujiendeleza maisha yako hapa. Kumbe mimi umeniweka unidanganya. Sitoki mpaka uje mkeo ajue kila kitu. Hao ndo wanawake hao. These are the ladies. Nimeangalia hiyo video kidogo nikasema, ha, tungekuwa na wanawake kama hawa, wanaume wengi ambao ni viruka njia wangekuwa washaumia, ama wanaume wengi ambao ni viruka njia wangekuwa wametia adabu vizuri. Ndivyo basi kisanga kilichoendelea, tuliambiwa tusubirie part 2, na hiyo part 2 ikishatoka sitakuwa mchoyo wa kuileta hapa na kueleza kilichotokea baadaye. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.